Mziki sasa na kwenye swala la filamu. Bwana Ndende, hatujakuona muda mrefu kidogo kwenye swala la filamu. Ukimya huu ulikuwaje kuwaje mpaka ukawa umepotea hapa mzee? Hatukuoni au mishe zingine au ulikuwa uko ughaibuni? Sababu ni watu wakubwa bwana. Sasa tunataka tufahamu kidogo mambo yaliendaje hapa.
Kiukweli hapa katikati unajua bana, maisha mchaka mchaka, mambo mengi, lakini hapa katikati hapa nilikuwa niko busy sana na mambo ya biashara. Niliamua kupumzika, lakini nilipumzika, kupumzika kwangu nilipumzikia kwenye biashara. Umeona bwana eh? Kwa nilikuwa na busy sana mambo ya biashara hapa kati, imeenda imerudi, mambo imesafiri imerudi. Unajua biashara nayo kwa brand mpaka iwe kubwa inahitaji time. Kwa hiyo ikabidi niipe time kidogo biashara, au kidogo nipumzike. Lakini kwa sasa nafikiria sasa kufanya filamu. Kwanza nafikiria kurudisha filamu kwa sababu sasa hivi kama unavyoona series ni nyingi na filamu kama imenini fulani hivi.
Zimepotea.
Yes. Lakini nafikiria kufanya filamu kama filamu, nirudishe filamu kama tulivyoileta filamu ndio tutavyorudisha tena filamu. Yeah.
Na katika wakongwe wa mwanzo mwanzoni kabisa, mianzoni mwa miaka 2000, huwezi kukosa jina la Ndende kwenye tasnia ya filamu. Kama ulikuwa kwenye filamu, kwenye maigizo, nadhani mnaweza kwenye rangi ya wajekundu eh?
Yeah, tulianza kwenye Ua Jekundu. No. Tulianza kwenye Valentine Day, ikaja Ua Jekundu, ikaja Rangi ya Chungwa, ikaja Jumba la Dhahabu, tukafanya Girlfriend na filamu nyingi. Na Girlfriend ilikuwa nafikiri kuna filamu ambazo zilikuwa tayari zimetoka, ilikuwa ni kama Shamba la nini akina J Blaster, lakini haikuwa na sema, haikuwa na promotion au haikuwa watu hawakufahamu hivyo.
J Plus, shamba kubwa.
Watu walianza kufahamu filamu kupitia Girlfriend. Girlfriend ambayo tulifanya na ilikuwa ni nani huyu, Eric Shigongo
Marehemu na marehemu Tyson.
ya na Marehemu Tyson. Yes.
Kwenye pati yako kubwa kwenye Girlfriend ile ya saruni ile mzee, nadhani watu wanakuwa wanaijua sana hiyo.
Sasa ile ya saluni ile, ujue kwenye ile Valentine Day, ilikuwa ni Valentine Day, mimi nilikuwa naigiza kama mtu fulani hivi saluni, napiga misuko nini manywele nini hivyo bisho fulani.
Ndio bisho ile.
Sasa hii mitindo ndio tulianzisha hapo sasa.
Ndio sawa. Ndio.
Sasa ilipokuja Girlfriend,
Ngoja kidogo watu 2000 wajue kwanza kidogo. Unapozungumzia mitindo yani waelewe kwamba mitindo gani ilikuwa.
yaani mitindo ya kusuka sio kunyuka pamba nini au sio mabling bling mapuli nini, tulianzisha hapo. Kwenye hiyo ilikuwa ni Valentine Day ambayo tulikuwa tunafanya hiyo series. Sasa ilipokuja Girlfriend, walipoanza kucast watu Girlfriend, watu walikastiwa kwa kufanyiwa interview. Umeelewa? Alifanyiwa interview TID na Mwana F-A. Umeona, ushafahamu sijui?
Ndio.
Yes. Watu ambao hawakuwepo kwenye, alifanyiwa interview.
Lakini Mwana F-A kuwepo kwenye filamu.
Yaani walicheki hapo katika watu wawili kati ya TID na Mwana FA, Y aka TID.
Mwana F-A.
Watu ambao hawakufanyiwa hizo nani ilikuwa ni AY, Crazy K wale cast moja kwa moja, JMO, mimi hapa nilikastiwa moja kwa moja kutokana na ile sehemu ambayo nimeenda kuplay kwa washaona tayari.
Washajua tayari uwezo wako.
Yaani walikuwa washajua sasa huyu Mnyamwezi aenda kuua pale saluni.
Ndio. Sawa, lakini kwa uwezo wa TID na Mwana F-A sababu ulikuwa hakuonekana kwenye,
Yes. Filamu ilikuwa inahusiana na muziki.
sawa.
Sasa sijajua yani pale kiliwafanya
Wakamchagua TID, sawa.
wakamchagua TID. Yes.
Baada ya filamu sasa kuwa mlipokuwa mmekutana sasa kwenye cast ile mmechaguliwa sasa, huko wewe, huko Mona Lisa, huko TID, huko Crazy GK, huko AY na huko jamaa yule mwenye rasta yule.
Yeah.
Jamaa alikuwa anawapa sana shida yule.
Jamaa kwa tupasana shida sasa walipotukasti, mimi kwangu mimi kusema za ukweli ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa nzuri the way tulivyoifanya, promotion ilikuwa kubwa, mwamko wa filamu ukaanzia hapo sasa. Yaani hapo sasa ndio watu wa Tanzania wakaanza kujua filamu. Watokea hapo.
Unatokea hapo. Mafanikio yakawa makubwa.
Filamu ikatokea. Mafanikio yalikuwa makubwa.
Uzinduzi wa Girlfriend nakumbuka ulikuwa mwaka gani ile?
Sikumbuki vizuri mwaka, lakini kuanzia hapo nikaanza kupata marafiki East Africa, Nairobi, si wapi wapi, mbele wapi, nikawa na watu wengi kuanzia, yani kuanzia hapo.
Watoto nini? Watoto kibao. Unyamwezi mwingi. Bwana Brother Tafu, nikija kwako kidogo, wewe ni mkali kwenye My Darling Petit Muga Boniela.
Yeah, man. Yeah. Yes. Mamuvi mengi tu, Sikio la Kufa, My Darling, Game of Love, Mshuka, Mahabati na mamuvi mengine mengi, maseries ya kumwaga.
Kama Jumba la Dhahabu, Jasmine, na zingine nyingi sana.
Kuna watoto lakini sasa hivi naona kama wanaenda na staili zenu, hizo staili zenu. Wewe unalizungumziaje hilo?
Unajua sasa hivi bila kwenda na staili zetu huwezi kupenya, kusema ukweli. Ni lazima, yani lazima uangalie wakubwa zako walifanya nini ili wewe uweze kupata kitu ambacho unachokihitaji kwa wakati huu ambao wewe unautaka.
Una maana gani kusema hivyo?
Ndio maana wanaangalia kwanza rekodi za nyuma, alafu wao wanakuja kupita pale tulipopita sisi.
Lazima waangalie kwanza Tafu walifanya nini.
Ehe, lazima waangalie kwamba mnyama huyu kwa nini watu wanamtajataja, huyu ni nani? Kwa wanajaribu kupreview material ya nyuma, wanaangalia Mnyamwezi alifanya nini, ndio mwisho wa siku unakuta wanapita njia ambayo tumepita sisi.
Wanaonyesha respect kukutana nao.
Respect lazima zinakuwepo, kwa sababu kama usipoleta respect kwa Wanyamwezi kama sisi, kwa ma legend, ina maana kuna vitu utakuwa unaweza ukaishiwa, alafu utataka kutuuliza na sisi tutafanya mikausho mikali yani, watoto sisi tunaonekana tuko mjini, wao wanatuchungulia, wengine wanasoma kipindi hiko, hawajui kama watakujaga kukutana na sisi ile ngaa ngaa uso kwa macho, yani ile ilikuwa inapita live, yani bila chenga.
Utasema haiwezekani, sababu dogo unadharau.
Kwa hiyo sasa hivi wanapokutana na sisi wana appreciate, yani wanaamini kwamba tumekutana na wakurungwa wakubwa wa kazi zetu waliopambania industry mpaka leo inafanya vizuri na walipa na nini, kwa sababu tunaona new generation wanaishi maisha mazuri kupitia industry yetu ambayo tulianzisha.
Game limebadilika sana. Kitu gani ambacho unaona sisi zamani kilitunyima sana fursa?
Yani
Kitu gani ambacho sasa hivi ukawa unaona yani sasa sisi zamani vile tulivyokuwa tunafanya tungekuwa na kitu hichi na hichi, sasa hivi tungekuwa tuko mbali sana. Ni kitu gani ambacho unaweza kusema hivyo?
kitu ambacho kilichokuwa kinatuangusha sisi media zilikuwa hakuna, kama hivi social zimekuwa ziko nyingi sana, kama hivi hapa wewe unatufanyia interview
Social network kwa kifupi ni kwamba kipindi kile kulikuwa hakuna mtandao.
Ndio.
Yaani mitandao ya kijamii haikuwepo. Umeona eh? Kama ukifanya inabidi ufanye kweli, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi unajua unaweza kufanya tu hata bla bla tukaondoka yani, tuondoke yani.
Ikaenda.
Umeona eh? Na kwa hiyo yani kikubwa naona ni social network, mitandao.
Unamaanisha kwamba sasa hivi unaweza mkafanya tu kitu bla bla kikaenda. Je, kipindi hiko kwa lazima kufanya kweli kama vipi? Hem, tupo tofauti kidogo, ufanye kweli kama vipi yani?
Babu, kipindi kile yani kwanza, yani ilikuwa kwanza lazima mfanye, yani kwanza lazima mfanye mazoezi ya hicho kitu ambacho nataka kukifanya, lazima mkifanyie rehearsal na lazima kiwe na maana. Yaani lazima kiwe na maana, iwe kwenye mziki, iwe kwenye movie, iwe kwenye series, lazima kiwe na maana. Lakini sasa hivi hata tukiongea hata mziki, unatafuta tu style. Sio lazima useme vitu nini, unaweza ukasema wewe unaongea tu hata bla bla zozote zile, tuondoke.
Kwa network ilikuwa hakuna, ni connection ma social network yalikuwa hamna.
Ilikuwa hamna, ilikuwa hamna, ilikuwa hamna.
Kwa kama ingekuwepo kipindi kile, sasa hivi ingekuwa
Yaani kwanza mimi naona sasa hivi sanaa rahisi sana.
sasa hivi sana rahisi sana.
Rahisi sana sana sasa hivi. Yeah.
Njia zimekuwa nyingi za kuonekana.
Njia zimekuwa nyingi za kuonekana, zimekuwa rahisi za kuonekana.
hey,
Tuseme kama platform zote unazo mwenyewe mkononi mwako. Umeona eh? Kila kitu unacho mwenyewe kwenye mkono wako.
mkono wako,
Lakini hata hiyo sanaa yenyewe pia imekuwa ni kama sanaa fulani hivi ya kupakapaka tu, yani unapita tu juu kwa juu tuondoke.
Kwa sometimes ukakaa ukaangalia kusema ingekuwa mimi enzi zangu hii.
yeah.
Yaani ushakuwa nani mmekaa, yani unaona yani yule anachofanya hichi anakosea anakosea anakosea.
Hey, lakini ndio huwezi kwa sababu tayari imesha kuwa hivyo, huwezi kuibadilisha. Lakini sisi tunasema, tukisema tumesema.
Juzi kati hapa Kiuchila amezungumza, sio kwa nia mbaya, tunainukuu tu brother alivyozungumza, sawa? Yeye anaamini kwamba Chege hawezi kuimba na ameizungumza hadharani. Ameshindwa kusema kwa sababu naweza muda mwingine nikawa na kitu, sawa? Brother mnanioji kama nyinyi watangazaji, lakini nashindwa kuongea ule ukweli. Lakini ngoja niseme ukweli kwamba kama Chege hawezi kuimba, wewe ushawahi kukaa ukamwona huyu mtu ambaye anaigiza kwenye engo hii hajafiti, itakiwa apite hapa, apite hapa, apite hapa, yani ndio ingekuwa iko sawa zaidi, yani kwa mawazo yako wewe, kwamba unaona huyu mtu afiki. Tuanze na nani? Tuanze na Chuma, tuanze na Chuma kwanza.
Anza na mwanangu hapo mnyama.
Haya, naanza na Ndende. Twenzetu baba, twende, twende baba, twenzao. Bwana, kijiti kimerudi kwako bwana.
Oya, sasa huyu jamaa
Sikiliza, mimi kwa upande wangu mimi nilikuwa na siwezi kuzungumza kusema kweli, ingawa madudu yako mengi sana, lakini siwezi nikakaa hapa nikaanza kusema kitu fulani kiko hivi na hivi na hivi na hivi, kutokana na wakati huu ambao tuko nao, kusema kweli inakuwa ni wakati mgumu sana.
Ndio.
Kwa nini unakuwa ni wakati mgumu?
Ndio.
Kwa sababu kwanza sisi Tunarudi pale nyuma, ulituuliza sisi ni nani, tukakwambia sisi ni mapacha wa mama. Kwa hivyo tuko kwenye kuhakikisha hamasa yetu inaenda vizuri, ili watu wasije wakapata sababu kupitia sisi, kwa sababu tumesema hicho kitu, alafu mwisho wa siku tukaonekana wale mapacha wa mama hamna lolote bana, wanatuponda sijui nini.
Lakini unaweza kukuongea kwako kusababisha ikamrekebisha vizuri. Unajua mtu ambaye anakuonya anakuonya kwa mara mbili, kwa nia nzuri au mwingine anakuonya kwa nia ya wivu. Lakini sasa nataka kukurekebisha. Ushawahi kuona kitu kama hicho?
Viko vitu vingi, lakini kwa kumrekebisha na kumsema siwezi. Kwa nini siwezi? Kwa sababu ndo maana mwanangu pale amekwambia kwamba sasa hivi sanaa imekuwa ni nyepesi sana. Yaani mtu anaweza akaamka akasema shusha akaenda zake mjini fasta, akatoboa yani.
Akatoboa. Show kibao, maila kede kede.
Yani kibao.
Watoto kama wote.
Yaani nakwambia hatari. Yaani wewe, yani hiyo haina kurudi. Anaweza akainuka shi ha
Akafanyaje?
Akatoa.
akatoboa. Kwa sababu sasa hivi mtu anaweza akatoka zake tu. Amekwambia hapa mwamba kwamba watu walikuwa wanatoka zamani na mavitabu, unaenda producer anakusikiliza, Marembo anakusikiliza, au Majani anakusikiliza unavyoimba, anapiga mambo yake pale, anachukua biti anakupa, anakuambia tuonane wiki ijayo. So siku hiyo hiyo utaimba uwezi.
Ndio.
Lakini sasa hivi tukio linafanyika saa 1 usiku, saa 4 usiku mtu anaachia ngoma iko hewani.
Ndio. Iko hewani.
Yani ameingia saa 3 studio, saa 3:30 tayari mix isha, ngoma iko uraiani.
Mna mtalia rili, hakuna mtalia sikiliza
Hakuna hivyo vitu, ndio maana nakwambia sanaa imekuwa nyepesi. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tunajiumiza bure kwa ajili ya kumkosoa. Oya mwamba pale amezingua, so unaona bana, oya hebu rudisha tena preview, unarudisha nyuma, unaona kabisa flat kama zote.
Lakini labda kwa sababu ya teknolojia pia, lakini imekuwa, tuseme tu kwamba watu wanapakapaka tu sanaa juu kwa juu, lakini teknolojia pia imekuwa. Mimi naweza nisilie au nisifike kile kiwango, teknolojia kanifikisha kwenye kile kiwango.
kwenye kile kiwango.
Umeelewa sijui? Naweza nisifike mimi kwenye kile kiwango, lakini teknolojia kanifikisha kwenye kile kiwango. So vitu vimekuwa rahisi. Mimi nafikiri vitu vimekuwa rahisi kwa sababu ya teknolojia.
Tuzungumze swala moja kidogo. Ndio umefanya mziki. Mimi nyimbo yako ya kwanza wewe naijua kama mwaka 2000 na
Niko bring juu kati chini bomba, nimeng'ara pamba, nimetoka bomba.
Minato na Pose.
Kademu anajigonga tari.
Akiwa ameshirikishwa hadi Madi mule ndani. Ilikuwa ni mwaka gani hivi?
Bwana ile pale ile. Sijui kwa 2003, sijui 2004 ile.
Ndende kipindi kwa unawaka sehemu zote kipita ndende ndende.
Yaani producer akanifuata mazoezini, Mika Mwamba, kipindi kile Mika Mwamba, kipindi kile wanarekodi Wanoknok, Wandojo na Domokaya na ZBAD.
Na Lumokaya, marehemu rest in peace. Yeah.
Umeona wanarekodi nyimbo yao kipindi kile, Mika Mwamba ananifuata mazoezini. Kuna kundi letu inaitwa Fukuto kipindi hicho.
Wapi hiyo? Fukuto.
Fukuto kipindi hicho tuko pale na mkurugenzi wetu Mr. Chuzi. Mika anakuja paka mazoezini pale tunapoigiza, anaanza kutusikiliza. Ndio kipindi hicho ilikuwa 2003, sio 2002, 2003, 2004.
Kwa nini alikuwa anakufuata kusikiliza? Kwa nini? Aliona nini?
Unajua mziki mimi, yaani unajua kwenye hii sanaa mimi ni mwigizaji.
Sawa.
Yaani uigizaji upo kwenye damu kabisa.
Sawa.
Ila mziki nafanya najifurahisha tu. Yaani nilikuwa mziki sikuwekea ile maanani kwamba nataka nifanye mziki, nifanye nini, nini hivyo. Lakini talent ilikuwepo. Na hata hiyo nyimbo Mika ndo alifanya mpaka tukairekodi, kwa sababu njoo rekodi, njoo rekodi dogo. Dogo unajua njoo rekodi. Ndio nikaenda kurekodi hiyo nyimbo na Hardbad, yes.
Na Hadi Madi. Unajua kuhusu muziki, nimekukumbusha hapo kidogo na stop kwako, nakuja kwa brother Chuma hapa Tafu. Na wewe pia muziki unaofahamu vizuri sababu ulisharekodi nyimbo huko zamani. Unasema sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa, watu kwenye zile piki muda mwingine wanakuwa hawafiki, wanasaidiwa na vitu fulani. Sasa hapa nakuja kwenye swala la muziki kidogo. Kuna watu juzi kwenye show wameonekana wameshindwa kuimba live. Unasema teknolojia mnasema inasaidia, lakini pia teknolojia pia ina hasara zake pia, au nyinyi hamuoni hicho kitu?
Ya, hasara ipo, lakini katika vitu ambavyo unasema walivishindwa inategemeana, kwa sababu cha kwanza kabisa mimi sikufuatilia na sikujua nani ameshindwa, isipokuwa nasikiliza tu kama mziki unanililia kwenye masikio.
Mimi
Kwa hivyo ndo kama hizi ambazo unazoniambia wewe. Kwa hivyo mimi sitaki kuamini kama Kuna mwanamuziki anaweza kushindwa kufanya hicho kitu ambacho kinachotakiwa kufanyika pale, isipokuwa tu ni miundombinu. Kama itakaa vizuri, watu wanaweza wakafanya zaidi na zaidi kuliko hivyo watu wanavyofikiria wao.
Hivi kwa mfano hapa sasa hivi nikisema nikulete kwenye uigizaji pap, nikwambia bwana nichezee scene fulani hapa, wewe unaweza ukachemka?
Cha kwanza nitaangalia sini na maudhui gani na natakiwa niweje. Director kisha ni direct tu basi mimi nitafanya hiyo scene.
Akikupa script unapita nayo.
Akinipa script yake ndio huo muongozo.
Lakini mimi nimeelewa, labda hapajaelewa swali. Uigizaji, si ndio? Kwa mfano umemuuliza Tafu kwamba ni mwigizaji, nikikupa script bwana hapa sasa hivi kasirika, ulia au fanya kitu fulani utashindwa kufanya.
Sasa hivi yani hapa nakupa sasa hivi. Ndio.
Sasa swali lako hilo naona ni tofauti kidogo na muziki.
Sasa tumerudi kwenye swala la teknolojia, sababu nimesema teknolojia zinasaidia. Je, teknolojia muone kwamba ina hasara pia?
Kwenye kurekodi muziki unaweza kwenda, mimi naweza kwenda kurekodi muziki. Na nyamaza. Hapo hujaweka vizuri, ngoja kwanza. Producer ananiweka vizuri. Ushanielewa?
Ndio.
Ananiweka yeye vizuri, producer ananiweka vizuri.
Au tune ile.
Hapa sawa. Twende tena. Hii hapa sawa. Sasa ni tofauti muziki na kuigiza. Kuigiza unaigiza. Muziki unaweza ukaimba studio na ukashindwa kuimba live. Sababu ni vitu viwili tofauti. Kuimba live ni kitu kingine na kwenda kuimba studio ni kitu kingine.
Sasa muone kama teknolojia inakuwa inaangusha pia vile vile.
Yeah, man.
Kwa nini producer singefanya kama ulivyosema hapa, alisema kwamba unaenda kwa Majani, Majani anakuambia chukua beat, rudi baada ya wiki mbili njoo.
Sasa hiyo ni zamani. Lakini sasa hivi kulingana na mazingira ambayo yapo, mtu anakuwa na mambo mengi.
Nionyeshe kwa mfano. Ngoja nitoe tu mfano.
Nipe mfano.
Hawa watu ambao wamepambania muziki kuleta mpaka hapo ambapo wamefikisha, labda tuseme, sababu tunaongelea muziki.
Naongelea muziki hapa.
Niambie nani wa zamani ambaye hajui kuimba? Ametoboa afu akawa hajui.
Mimi naona wote wanakaa kwenye piki zao. Yaani nikisema niwafikirie.
Lakini
Naweza hata nikawataja kwa majina pia. Kuna wakali ambao tunawajua kwenye live.
nikisema nani ambaye alitoboa zamani afu akawa hajui? Hakuna. Mimi nakwambia ukweli. Lakini sasa hivi usema sasa hivi yani ambao wapo kwenye peak na hawajui wako hivi.
Wamejaa kibao kwenye filamu nao.
Kibao. Kibao, ndio sisemi hivi. Hawajui.
Bwana, kumbe sio kwenye muziki tu, mpaka kwenye filamu pia tunao bwana.
Hawajui ila na mambo mengi. Sababu sasa hivi kitu ambacho kinaweza kufanya mtu ukamjua lazima una mambo mengi. Umeona? Yaani ile talent ya msingi kama ni kuigiza, si ndio? Inakaa namba 2. Namba 1 ni wewe kuwa na mambo mengi.
Ndio. Hapana, sijaelewa hapo kidogo.
Talent ya msingi inakuwa namba 2. Mimi ni mwigizaji. Umeelewa sawa?
Nakuelewa.
Sasa watu hawataki kuangalia kazi yangu mimi, wanaangalia mambo yangu mengi. Yaani mimi nikatoboa sio kwa sababu ya mwingi, kwa sababu naigiza vizuri, natoboa kwa sababu nina mambo mengi.
Sasa umerudi kwenye lile swali nilipokuwa nataka mimi niende. Unamaanisha kwamba kwenye kiki ndio unaposemea wewe kwamba mimi talent yangu ni ndogo sana, lakini kwamba kwa sababu nina mambo mengi ya nje ya mtu unatembea vizuri.
Yes. Yeah. Watu wanakwenda. Na ni yaani watu wengi talent ndogo sana. Kwa sasa hivi talent ndogo sana.
Haumii uchungu wewe ukiangalia usikii uchungu moyoni.
Eh?
Usikii uchungu moyoni yani. Kuona hii sanaa yenu ambayo mmeipambania alafu talent ndogo sana ziko vizuri.
Kawaida. Kawaida, kawaida. Kawaida. Hata kama utaumia, uta nini. Mimi nachukua tu kawaida, nacheka kama kawaida.
Tafu, zungumza chochote, zungumza chochote. Maana nataka nirudi hapa sasa tufunge na mapacha ya mama, mtupe project zenu sasa tu wawili wa Tanzania wajue.
Anachokwambia mshikaji kawaida ni kawaida kweli. Sio kwamba labda yani inakuwa inaumiza au inafanyaje, yani ni kawaida kawaida kabisa. Sababu ndo maamuzi ambayo yapo, basi hakuna kinachoshindikana.
Aya, mapacha ya mama bwana ndo kama hivyo unavyowasikia bwana. Wanakuambia ni kawaida, ni kawaida na inaumiza. Lakini kiukweli mtu mwenye talent unamwona mwenzako ambaye hana talent na akifanya kitu kidogo tu nje ya sanaa kinaenda, basi tunazidi kuua vipaji. Mimi naona tunaua vipaji vile ambavyo viko sahihi, tunakuja kufuata vitu vingine ambavyo, kwa mfano kama mimi sasa hivi ni msanii alafu sina mambo ya kiki, maana yake nitashindwa kutoboa. Si ndio unachomaanisha Ndende?
Hapana, sio kama utashindwa kutoboa, ila wengi wengi talent ndogo, ila mambo mengi, mambo mengine mengi.
Mambo mengine mengi
Talent ndogo ila mambo mengine mengi, na watu wanaenda.
Wanaenda
So ni bila wasi,
bila wasi.
yes.
so ni simple tu. Simple tu. Watu wanaondoka. Wewe subiri nikwambie.
Niambie.
Subiri nikwambie. Kwa mfano Chief Goodlive.
Sawa, Chief Goodlive.
Anafanya nini?
Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi.
Anafanya nini?
Yeye anasema
Yaani ana talent gani? Yani anafanya nini? Yani mpaka anafanya interview kwenye maradio, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini, anafanya nini?
Yeye anasema mtoto mdogo tu mwenye pesa nyingi.
Si ujinga tu.
Yeye anasema mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Na ukitaka nguvu ya tatu ya utajiri umuone yeye.
Ndio ujinga, yani kuna kitu kinaitwa ujinga, ndio hicho hicho anachochukua yeye ndio kinakuwa kiki kwake. Si ushaelewa?
Sijaelewa bado, nifafanulie vizuri.
Ngoja nikuulize, ana pesa nyingi?
Ana mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Kwa mujibu wake yeye ana pesa nyingi.
Napenda kuuliza, ana pesa nyingi.
Mimi kwa mujibu wake yeye ana pesa nyingi, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Ndio Chief Goodlive. Na hata jana ilikuwa ni birthday yake, ametweet ameandika kwamba katika asilimia kubwa ya maisha yake ameshamaliza, kama ule utajiri anao wa kutosha, afikiri tena kitu kingine chochote kile. Utaki nini sasa?